Umetokea wapi?
Mbagala Kuu.
Eh?
Mbagala Kuu.
Mbagala Kuu. Umewahi kufika hapa?
Hapana.
Mara ngapi kufika hapa?
Ndio kwanza, mara ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Unanifahamu mimi?
Hapana.
Unifahamu? Moja, mbili, tatu. Okay, sawa. Christopher, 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 Christopher. Okay. Wangapi kwenu kuzaliwa?
Naam.
Wangapi kwenu kuzaliwa?
Kuzaliwa mimi kama watano.
Wewe wangapi kuzaliwa kwenu?
Watano.
Watano. Wote mpo?
Watano wa sita hapana.
Ehe.
Tupo watano.
Mpo?
Watano waliopo.
Waliopo mpo watano. Mlizaliwa wangapi?
Ila waliozaliwa kama nane tisa mnaweza kusema hivi.
Na tisa. Wewe ni watano. Ah, okay, sawa. Ah, mimi naona wewe watatu.
Tuliopo mimi watatu.
Eh, mimi naona eh?
Tuliopo mimi watatu.
Wewe watatu.
Ila sio tuliozaliwa.
Ehe. Mmebakia wangapi?
Watano.
Watano. Wewe katika watano kuzaliwa wewe wangapi?
Tuliopo watatu.
Kwa mliopo kuzaliwa wewe wangapi? Watatu. Mimi nimehesabuje? Eh? Mimi nimehesabu moja, mbili, tatu.
Tatu.
Na maana Mungu anaambia katika waliopo ni watatu. Okay? Unamfahamu Winnie?
Idi.
Winnie.
Winnie.
Mm.
Winifrida Winnie.
Winnie, Winnie, Winifrida.
Ah, kuna msichana tulisoma naye anaitwa Winnie.
Mhm.
Kuna Winnie tulikuwa tunaishi kipindi nasoma shule.
Mhm.
Tumekaa sehemu moja tumepanga.
Mmepanga sehemu moja.
Kwa hiyo sijajua Winnie upi.
Okay. Ulipanga nyumba moja na nani? Na Winnie.
Winnie.
Na Winnie. Okay. Kuwa mkweli, niko ajili kukusaidia. Nazungumzia past. Nini kiwa kinaendelea katika wewe na Winnie?
Ah, nilikuwa rafiki.
Ni mambo ya nyuma.
Nilikuwa rafiki wa mdogo wake.
Eh, alikuwa?
Nilikuwa mimi rafiki wa mdogo wake.
Ulikuwa rafiki wa mdogo wake kivipi?
Rafiki wa kawaida.
Rafiki wa kawaida. Hamna chochote kinachoendelea.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Na kuhadithia kitu ambacho mimi sikuwepo na nakutajia na jina. Lengo ni kutaka kukusaidia.
Ndio.
Niambie ukweli. Nini kilikuwa kinaendelea? Ni mambo yaliyopita.
Ndio. Nilikuwa rafiki wa mdogo wake.
Ehe.
Rafiki wa mdogo wake.
Mdogo wake anaitwa nani?
Veronica.
Veronica. Kuna rafiki wa mwanaume na mwanamke duniani?
Ah, Alikuwa ananizidi umri, alikuwa ni mkubwa kuliko mimi.
Alikuwa mkubwa. Ah, sawa. Wazungu wanasema mapenzi hayana namba. Kijana anaweza kuolewa na mzee na mzee anaweza kaoa kijana. Na ndio maana siku hizi wameanzisha system yao mpya, uzee mwisho Chalinze. Ukiwa nakwambia kwa sababu nikusaidia, naona nyota yako, saa yako imezimwa, saa yako ime. Na ndio maana kile unachokifanya mara nyingi umejitahidi kufanya biashara zinakwama, unapambana sana. Umefika mahali unawaza kuhama unapokaa, hata nyumba unayokaa saa yako ameizima. Mimi sijui kwako unapokaa. Ndio the first time tunaonana. Kwa nyuma kama kwa uani ndio unapokaa? Yaani kwa nyuma. Ni Eh?
Ah, nakaa barabarani. Nakaa kwa barabarani, chumba kinachoelekea barabarani.
Kinacho?
Kinachoangalia barabara.
Kinachoangalia barabara. Ninaposema ni nyumba ya vyumba au ni nyumba ya chumba kinajitegemea?
Ni nyumba ya vyumba, katikati kuna baraza, vyumba yuko huku na huku.
Sijakuelewa?
Ni nyumba katikati kuna baraza.
Baraza ndio nini?
Kwa kuna vyumba upande huu na upande huu, katikati kama njia.
Corridor. Okay. Hujawahi kukaa chumba cha uani? Nyumba eh?
Nishawahi. Nishawahi.
Ushawahi. Hicho chumba cha uani ukitoka ukienda hivi, ukienda hivi kulia kuna choo cha nje, si ndio?
Ukienda hivi, ukitoka unazunguka hivi.
Eh. Eh, kuna choo, si ndio? Eh? Hii nyumba ilikuwepo wapi?
Ya nyumba?
Eh, ilikuwepo wapi?
Sijakuelewa bado.
Hii nyumba ilikuwepo wapi? Wakati hicho chumba unaokaa ulikuwepo wapi?
Ilikuwa hapo hapo.
Iko hapo hapo?
Ni nyumba mbili tofauti.
Nyumba mbili tofauti.
Nilihama nyumba nikahamia nyumba nyingine.
Kwa ukahama kule uani ndio ukahamia ndani.
Nikahama nyumba hii hapa nikahamia nyumba nyingine.
Eh, ndio maana nakwambia mimi naona chumba kwa nyuma. Sawa? Ndio akazima saa yako. Lakini lengo kusaidia. Unajua sisi binadamu tunapita katika matatizo mengi. Na unaweza kujikuta umekosea bila kujua kama umekosea. Lakini ukipata Mungu anazungumza na wewe kitu hata kama kibaya lakini kinakusaidia, mwambie Mungu asante. Hamna mtu anayejua. Ila mimi najua. Mimi naye ndo tunajua. Kwa hiyo ninachokiongea. Ile kesi ya mtoto, yule mtoto sio wa kwako. Kama unabisha wakija nenda kapime DNA. Narudia tena. Ile kesi ya mtoto, yule mtoto sio wa kwako. Sasa sikwambii kwa sababu nilikwambia ukafanye maamuzi, lakini akili kichwani mwako. Unanielewa vizuri unachokiongea?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa.
Eh? Kwa hiyo usikae sana na kitu kujiumiza moyoni, kuwaza na kufikiria inakuwaje, ninaanzaje, ninaanzaje kumueleza na kumwambia na kumhadithia, ninaanzaje.
Ile saa nyingine iko wapi?
Ipo ndani.
Eh?
Ipo ndani.
Ipo ndani. Kwa nini ile unaivaa sana kuliko ni hii?
Ile nilivaa sana kabla sijanunua hii.
Kabla hujanunua hii, ulivaa sana. Nimejuaje una saa nyingine sio hii? Kwa sababu ile hata rangi haifanani na hii. Napenda gold eh?
Ni nyeupe lakini sio ya staili hii. Inachubuka lakini.
Yaani tuseme mnaleta kama ni inakuwa kama zile English gold fake. Nimeiona na kuona umevaa lakini sio saa hii. Kwa hiyo umeona sasa uchukue hii ndogo ndogo. Nini maana yake? Nafundisha somo la saa. Ile saa imeswitch mafanikio yako na maendeleo yako. Lakini vyote vya vyote, wewe Mungu alikupa kalama hizi mbili. Alikupa uinjilisti, alikupa na uimbaji, ukakimbia. Unakumbuka uliokoka?
Nakumbuka nikiwa bado mdogo nilishawahi kuimba kwaya kama Sunday school.
Umewahi kuimba kwaya? Mimi nimejuaje kama ni mwimbaji? Nimekwambia ukakimbia. Mungu ananiambia huyu ni mwimbaji na mwinjilisti, lakini kanikimbia. Mdogo Sunday school ulikuwa unaimbisha kwaya.
Nimewahi kuimba.
Ukaja ukaacha. Mungu anasema mmenikimbia. Rudi kwenye nafasi yako, Mungu arudishe masaa yako. Hebu niambie issue ya mkopo. Mkopo wa nini huo?
Mkopo.
Ulikopa, ulikopesha?
Mwaidi kiasi.
Yeye alikuwa anataka shilingi ngapi?
Yeye hakunitajia idadi, aliniambia ni nitampa hela, nikamwambia sawa, subiri nitafute. Sikumpa kiwango cha hela.
Okay. Sasa usimpe hata kulipa. Na mtagombana kweli kweli. Na ile hela atolipa. Mamako yuko wapi?
Kigoma.
Kigoma. Babako mbona simuoni?
Yupo.
Yupo. Anaishi na mamako nyumbani? Okay. Simuoni. Simuoni. Simuoni kwa sababu babako ni mgonjwa, anaumwaumwa. Tunajua hilo?
Taarifa bado sijapata.
Mpigie simu kutoka hapa, mwambie kifua naendeleaje. Naona analalamika kifua, tumbo, analalamika kama nakohoa. Ni roho ya mauti. Kwa hiyo ile saa usiivae tena. Hautofanikiwa kwenye maisha yako. Tumeelewana? Mungu akubariki sana.